Aisee, kumbe Oti naye ni msaliti. E bana, mpenzi mtazamaji, kwa mara ya kwanza Dennis anasalitiwa na kijana Oti msaliti. Mpaka sasa ni kwamba Oti msaliti upo na enjoy na wanawake, anastareka. Ikumbuke kwamba mwanzoni tulikuwa tunamtizama Oti msaliti kama kijana ambaye ni mtulivu, unaona, lakini leo hii Oti msaliti ni mwingine, mpenzi mtazamaji. E bana, mpenzi mtazamaji, leo nimekuandalia full prediction. So mpenzi mtazamaji, kikubwa ni kusonga na hii video mpaka mwisho, mpenzi mtazamaji, maana mwishoni ndio nimekuwekea ukweli wote kuhusiana na hiki ninachokwambia, lakini mwishoni ndio nimekuwekea utabiri juu ya mwendelezo wa tamthilia yetu. Je, episodi zijazo zimebeba matukio gani, mpenzi mtazamaji? Lakini wakati unazidi kusonga na hii video, mpenzi mtazamaji, usisahau kufanya jambo moja ambalo ni muhimu sana kwetu na kwako. Usisahau kubonyeza alama neno subscribe, maana ukibonyeza alama neno subscribe, maneno meusi pa hapo kwa chini, basi itakuwa rahisi zaidi kwetu kujua kwamba umekuwa kwanza kuifuatilia movie yetu ya Mtoto wa Bosi, na unatamani pale ambapo katika upload mwendelezo wa tamthilia yetu, basi huo unaipata kwa rahisi tamthilia yetu. Bana mpenzi mtazamaji, baada ya kubonyeza alama neno subscribe na kuacha komenti yako. Bana mpenzi mtazamaji, sasa basi twende tukatizame ni jinsi gani ambavyo Oti msaliti ameweza kumsaliti kijana Dennis. Dennis kijana ambaye alikuwa anajikubali, unaona, lakini leo hii anasalitiwa na Oti. Oti kijana ambaye tulikuwa tunamuona ni mtulivu, unaona, ana huruma, unaona, lakini leo hii anasalitiwa, unaona. Leo hii Dennis anasalitiwa na huyu kijana. So mpenzi mtazamaji, songa na hii video mpaka mwisho. Natamani comment ziwe nyingi sana mpenzi mtazamaji kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kumkuta Dennis. Naona. Yes. Lakini Loveness ni mwanamke ambaye ana heshima zake, amelelewa na mama yake, anajua namna, japo ni yatima, lakini anajua namna ya kuwapokea wageni na kuwakaribisha. Kwa alichokifanya Loveness, akachukua maji glass na kumpelekea Latifa. Latifa anaipokea ile glasi kwa dharau tuseme, lakini ghafla ile glasi inadondoka chini, inapasuka. Ilipopasuka sasa, Christina anaingilia kati kwamba nilikwambia umjui kwamba ndo dada wa kazi, huyo ndo dada yetu wa kazi, labda nisijue wewe umekuja kufuata nini katika hii nyumba, kwa sababu dada wa kazi ni naye na mimi ndo mpenzi wake na Kevi. Kwa hiyo Latifa anashtuka. Ina maana Christina umeachana na Dennis, lakini bado unazidi kuendelea kumfuatilia mpenzi wangu, ngoja tuone. Na wewe huwezi kuzaa. Uzuri Latifa alikuwa anazungumza direct. Unaona, mbele ya Christina kwamba wewe huwezi kuzaa. Sasa nashangaa Kevi unampendea nini? Kevi anahitaji mtoto na wewe huwezi kuzaa. Sasa ngoja tuone. Kwa hiyo Loveness anawacha akiwa anazungumza, lakini Loveness kutokana na ile mazungumzo yale yalimkera sana, ikambidi Loveness atoke ndani na kuelekea chumbani kwake kuchukua begi. Anachukua begi direct, anatoka ndani. Kutoka ndani ghafla anapishana na Boni. Boni anamwambia shemeji, shemeji vipi, mbona unatoka? Unaona, Loveness hataki kumsikiliza Boni. Boni akazidi kumvuta Loveness, lakini wapi? Unaona, alichokifanya Boni ni kuelekea ndani kwanza. Kufika kuta Christina na Latifa. Sasa Boni haelewi kwamba inakuwaje tena. Kevin na maana huwa ananificha, anashindwa hata kuniambia. Yaani nafanya naye kazi pamoja, lakini anashindwa kuniambia kwamba na wapenzi watatu. Sasa leo hii mambo yanajitokeza, shemeji anaondoka, inakuwaje? Boni alichokifanya ni kwenda direct ofisini kwa Kevi. Kufika tu Kevi yupo kwenye mambo yake, lakini ghafla anashtuka kutokana na ile hali ambayo Boni amekuja nayo. Boni anaanza kumlaumu Kevi kama Kevi inakuwaje nyumbani yamevurugika, Loveness haonekani nyumbani, ametoroka, nimejaribu kumvuta lakini imeshindikana. Kevi anaanza kumlaumu Boni kwamba yani Loveness unamwacha anaondoka hivi hivi, atashindwa kumuelezea kwamba wale wana force mapenzi yao kwangu lakini siwapendi. Unaona? Sasa inakuwa hivi mpenzi mtazamaji. Hapo nimejaribu kukupa Baadhi ya matukio ambayo inakwenda kujitokeza katika episode ijayo ya mtoto wa bosi na mfanyakazi wake. Lakini kama nilivyoweza kutaarifu kwamba movie yetu ni nzuri sana na inaakisi maisha halisi ya jamii yetu. Ni kwa nini inaakisi maisha halisi ya jamii yetu? Ni kwa sababu imejaribu kujikita katika mambo ambayo yanaelezea, lakini pia yanaifunza jamii yetu. Mfano, hapa najaribu kukufunza kidogo, yani tunajua sometimes tunaitizama movie lakini kuna haja ya kazi ya fasihi simulizi ni kuelimisha, kuburudisha na kusisimua. Kwa hiyo tayari tumeelimika, no, tumeburudika, tumesisimka. Unaona, sasa ni wakati wa kuelimika. Je, tumejifunza chochote kitu? Nataka nikueleze kidogo katika hii video, lakini next video nitajaribu kuelezea zaidi na zaidi. Tuanze na mhusika mmoja, Kevi anatufundisha nini katika hii movie? Kevi anatufundisha uvumilivu. Anatufundisha uvumilivu. Tumetazama jinsi ambavyo Kevi mwanzoni anaishi maisha ya kitajiri, afu baadaye anarudi katika maisha ya kimaskini, lakini bado anazidi kupambana, hakumsaliti mpenzi wake. Unaona. Lakini pia inatufundisha uvumilivu katika mapenzi. Alafu inatukumbusha enzi za mapenzi, yani mapenzi ya mama zetu, baba zetu, jinsi ambavyo walivyokuwa wanatumia muda sana kuwekeza nguvu zao katika mapenzi. Sio kama sasa hivi ambavyo mtu unampenda leo, kesho tayari unatamani ufanye naye mapenzi. Inakuwa changamoto kufikia malengo. Lakini tumetizama jinsi ambavyo katika upande wa Kevin na Loveness mwanzoni wanaishi kama dada na kaka. Unaona, maana yake tayari wote wanaishi kwa kuogopana. Unaona, maana yake inatukumbusha enzi zile za mama zetu, bibi zetu, jinsi ambavyo walivyokuwa mtu unampenda mtu unatumia wiki, mwaka ndo unampata, na inakuwa ni vizuri kwa sababu ule mwaka unakuwa tayari ushajifunza courtship before marriage, unakuwa ushajifunza before kufunga ndoa, lakini tayari unakuwa ushaipata elimu, ushamsoma mwenzako. Kwa hiyo Kevi amejaribu kuelezea, lakini amejaribu kutufundisha vijana kwamba kuna haja ya kuwepo uvumilivu katika mahusiano. Movie nzima hatujaona watu wanalandana, mara kuvutana, mara mapenzi, lakini mapenzi yao ndiyo yapo, ila hayako waziwazi. Maana yake ni movie ambayo inaweza katizama hata mtoto. Lakini tukirudi katika upande wa Loveness, Loveness anatufundisha uvumilivu, upendo pia, upendo wa dhati. Tumetizama mbali na mbali huwa yatima, ana baba ana mama, lakini bado anazidi.